Ule ufalme, maana naye ana jeshi. Na kama ana jeshi, uwe na uhakika amelitengeneza kwa ajili ya kupigana. Na kama amelitengeneza kwa ajili ya kupigana, maanake na sisi lazima tutengenezwe kwa ajili ya kupigana. Kwa vita tulionayo ni juu ya jeshi lililo upande wa Bwana na jeshi lililo upande wa adui. Amen. Kwa tunapotaka kuvaa silaha, uwe na uhakika na wao kule wanavaa silaha. Na ndio maana tunafunga na wao wanafunga.
Sawa.
Tunafunga na wao
wanafunga.
Yaani huu mchezo mzuri. Huu mchezo mzuri. Kwa sababu ni kambi mbili, kila kambi usije ukazaona mashetani nayo tena yakisikia habari za Yesu yanatetemeka na kutetemeka. Alafu kufunga nao wanafunga. Neno wanasoma vizuri. Na ndio maana na wewe lazima kwenye neno. Unamkumbuka shetani siku anamfuata Yesu. Yesu alipotoka tu kwenye mfungo anasema, hakusema nakwambia, alisema ikiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Imeandikwa.
Imeandikwa. Imeandikwa wapi? Alisoma wapi? Manake anasoma vizuri sana. Anasema imeandikwa. Naye Yesu hasemi mimi nakwambia, naye anasema imeandikwa. Kwa hiyo ni vita neno kwa neno. Neno lenye nguvu ndilo linapata ushindi. Neno lenye uweza ndilo linaloonekana lenye uweza zaidi. Kwa usije ukajisahau wala ukasema kwamba jeshi tunaenda kwenda kupigana nao ni dhaifu, sio dhaifu. Na ndio maana sisi tunajiandaa tusiwe. Amen.
Amen.
Kwa sababu unaposema na kukanyaga, na wao wanasema tunakukanyaga. Na kupiga, na wao wanasema tunakupiga. Kwa hiyo kinachokwenda kutufanya tukashinda ni kwa sababu ya uwezo na ufahamu juu ya matumizi ya silaha unayokuwa nayo na ushujaa ulionao. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mama Iberi, na wewe kupigana na watu wa kawaida, washirika wa kawaida wa shetani. Unaenda kupigana na makamanda wa shetani nao waamini. Sababu inaye hatumi hao